Ehe.
Kwa majina naitwa Benson Kagia, ni mkazi wa Ubungo Msewe, shina namba 12. Mtaa wetu umepewa jina la kuonyesha mtu ambaye si anayekaa kwenye huo mtaa. Kama mnavyojua, ile wakati wa anwani za makazi ilikuwa inatolewa majina ya kuweka kwenye vile vibao vya kuonyesha mitaa. Na sababu ambazo zilikuwepo zilikuwa zina sio kwamba majina kila jina lilikuwa linaweza kuwekwa, zipo sababu za msingi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba hii mtaa unapewa nani, na baada ya kupata maoni ya wananchi wote wanaokaa hiyo eneo husika. Sasa toka mwaka jana baada ya anwani za makazi tulipata tetesi kwamba ule mtaa umepewa jina la Mdugi ambaye
Haya, kwa ufupi kero yako naifahamu. Huyu bwana jamani, anaomba mtaa huo upewe jina lake. Haya, anayehusika na nilio ni nani? Ardhi. Mpeni heshima mzee hapa apate.
nimenunua ardhi mheshimiwa, kutengeneza hiyo barabara na kujenga manyumba ya watu. Lazima mitaa, lazima ni heshima kwenye eneo.
Watu wa mipango miji wako wapi? Mzee anataka akumbukwe, apewe jina pale katika huo mtaa barabara. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Benson Kagia.
Kagia, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Bukoba.
Bukoba, Kagera eh? Okay, sawa. Ndio. Ishomire. Wangambira stupid mbele ya my wife. Haya, sasa ni hivi. Kwa sababu hapa panahitaji mimi nakuja kufanya ziara hapo kwenye huo mtaa.
Ndiyo. Nimekuja na mtendaji pamoja na mjumbe wa nyumba 10 wako.
Hawa peke yao hawatoshi mpaka tufanye mkutano wa mtaa ili mtaa wenyewe na wenyewe uthibitishe ni kweli.
Sawa. Sawa kabisa.
Wakiamua kwenye serikali ya mtaa, mbona itakuwa rahisi, na mimi nitakuwa mwenyekiti wa hiko kikao, niwaambie wamgee Ishomire.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa mwenyekiti.
Hongera sana bwana. Ni watu wachache wenye ujasiri wa kufuatilia kwenye mtaa, jina langu liwekwe hapa na mimi nikumbukwe.
Asante sana. Kweli kabisa. Kutokana na juhudi nilizozifanya.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.